Naam, ndugu mtazamaji wa Senior Media, karibu tena kwa siku hii ya leo tena, siku ghadhabu, siku nzuri katika Kijiwe Soka ambapo siku hii ya leo tunakuja kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo katika hapa nyumbani pamoja tutaendelea katika habari za kimataifa. Kwa hapa nyumbani, jambo kubwa sana linalosubiriwa kwa hamu na watu wengi ni fainali ya CRDB Confederation Cup ambayo itapigwa leo kule katika uwanja wa New Amaan Complex kuanzia majira ya saa 2 na dakika 15 usiku. Pia ni sipo mwenyewe hapa studio, nipo na wenzangu, nipo na Joeli Limo ambaye atakuwa ni mchambuzi wangu wa zamu kwa siku ya leo pamoja na Ronaldo pia ni mchambuzi wangu wa zamu kwa siku ya leo. Kabla ya kuendelea, pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Facebook, Insta, YouTube kama Senior Media TZ. Kwa endelea kutufuatilia kule, weka komenti zako zote zitasoma. Kwa kuanza, tunaanza na habari za nyumbani. Jambo kubwa ni kuhusiana na fainali ya CRDB Confederation Cup ambayo inakutanisha Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Nikianza kwako Joeli, unaonaje mchezo kwa ujumla kwa siku ya leo? Fainali itakuwa namna gani na mchezo yani kwa ujumla kwamba mambo yataendaje kwa siku ya leo?
Asante. Kwa ujumla, kwa upande wangu mchezo utakuwa ni mzuri, maana unakutanisha timu ya nafasi ya kwanza na nafasi ya pili katika ligi iliyomalizika tu juzi hapa, lakini pia itakuwa ni mchezo wa upinzani mkubwa kutokana na matokeo ambayo yametokea katika mchezo wa mwisho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa mechi itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa ni ya ushindani na mechi ambayo itaenda kuamuliwa kutokana na makosa binafsi binafsi ya kila upande, kutokana na vikosi vyote vina quality ya kustand kutokana na msimamo.
Ndio, ndio.
Yanga nafasi ya kwanza, Azam nafasi ya pili, wana deserve kucheza hii fainali kutokana na quality ya vikosi vyao, quality ya uwezo wao wa wachezaji ambao wanawamiliki katika nyanja tofauti tofauti. Kwa upande wa Azam naona mechi itakuwa ni nzuri kwao, mechi ambayo najua Azam ni watu ambao wanakamia wakicheza sana na Yanga na mechi zao huwa zinavutia. Kwa upande wangu mechi itakuwa nzuri. Azam najua wataipania mechi kwa wachezaji waliokopo nao, najua watafanya kitu ambacho kinaweza kika surprise watu wengi kutokana na mchezo wenyewe, na wachezaji wengi wa Azam Zanzibar wanaijua vizuri, mtu kama vile Faisal.
Ndio, ndio.
Kwa nadhani mechi itakuwa nzuri, itakuwa mechi ya upinzani, mechi ambayo watu tunategemea kuona mechi ambayo watu watakuwa wanapishana. Kwa upande wa Yanga nahisi wao kuhusu kupata magoli kwao sio tatizo, ni jinsi tu wanavyoamua, jinsi wanavyoamka wachezaji wao.
Ndio, ndio.
Mtu kama Stephane Aziz Ki, mtu kama Khalid Aucho ana coordinate mechi yote, mtu kama Max Nzengeli, nahisi ni watu ambao wanaweza wakaamua mechi, mtu kama Pacome Zouzoua. Kwa hiyo Yanga wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakaiamua mechi mapema na tukaona kwamba fainali inaweza ikalalia upande mmoja, lakini tutegemee kuona fainali ambao watu watapishana. Hatuwezi tukatarajia kuona upande mmoja umekaa nyuma, upande mmoja unashambulia. Watu watapishana na magoli yatakuwa mengi. Na kwa wale wenzangu wa kubeti, eka GG, mechi itakuwa nzuri na magoli timu zote zitapata magoli. Kwa mechi general overview, naona mechi itakuwa kwa upande hivyo, yani itakuwa hivyo.
Na ukitaka kuangalia labda mechi ya mwisho Azam walishinda, na maana kwamba Yanga wanaweza kaingia na pressure kwamba tayari au Azam mechi iliyopita tulifungwa, watakuwa na pressure namna gani kuikabili Azam FC leo?
Sidhani kama Yanga watakuwa na pressure. Ile ni timu kubwa, wanazijua hizi mechi kwamba ni timu ambayo inajua imefungwa, watasawazisha makosa yao, mechi inakuja watafanya vizuri, sababu ni timu ambayo ilifungwa, sio kama haijatengeneza nafasi au ilicheza vibaya. Ilifungwa kutokana na kupoteza nafasi nyingi za wazi. Mtu kama Clement Mzize alipoteza nafasi nyingi za wazi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikapelekea timu kufanya nini? Kufungwa. Lakini walitengeneza nafasi za wazi, ila wenzao Azam walitengeneza nafasi za wazi wakazitumia, tunaonyesha zile clear chance. Lakini Yanga hawezi wakasema wanaenda kupania. Wana kocha mzuri, kocha ambaye mwenye mbinu, si ndio hivyo? Na pia wana wachezaji ambao wanajua tunaenda kufanya nini. Kwa hiyo sidhani kama Yanga watapania, ila najua Yanga watacheza kimbinu kwa kuheshimu Azam ili kuona mechi wanaweza kaimalizaje. Na sidhani kama mechi itakuwa ya upande mmoja, mechi itakuwa ya pande zote mbili.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Senior Media, bado tunaendelea kuichakata fainali ya CRDB Confederation Cup kwa upande wa Tanzania. Tupate mapumziko kidogo, tukirudi tutakuja na uchambuzi wa vikosi vya timu zote mbili.
Mapumziko mafupi, tunarejea tena katika Senior Media. Utazamaji endelee kuwa pamoja nasi, na sasa kama nilivyokuwa nimeahidi mara ya kwanza kuwa sasa hivi tunakuja kuangalia vikosi vya timu zote mbili, kwa upande wa Yanga pamoja na kwa upande wa Azam FC. Je, Master Gamondi ataingiaje au Yusuf Dabo pia ataingiaje? Kwa kwanza na kikosi cha Azam FC, wanalambalamba hawa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Odumbe.
Naam.
Azam FC mechi yao ya mwisho waliweza kumchakaza vibaya sana Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa goli 2-1. Je, kikosi kilichopita katika mchezo, kikosi kilichoanza katika mchezo uliopita, je, ndio kitatuletea matunda kwa siku ya leo?
Cha kwanza kabisa naweza nikasema kwamba fainali ya leo inaweza ikawa kama fainali ya jana, fainali ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na wachezaji wa pande zote mbili kwa ubora wao walionao. Mfano tukiangalia Azam, kwa upande wa Azam FC wana wachezaji talented, wachezaji ambao wana uwezo, ule uwezo wao wa mtu mmoja mmoja ni mkubwa. Maybe tukisema kwamba kocha mbinu zake zimeisha, maybe hapa mchezaji mmoja mmoja anaweza kufanya kitu. Ni kitu ambacho wale wachezaji kuanzia goalkeeper mpaka namba 11 wote tunaona tunajua ubora wao. Kwa haraka haraka kikosi ambacho anapenda kuanza nacho Yusuf na Dabo kwenye mechi ya Yanga aloshinda na mechi za hivi karibuni. Kwa mechi za hivi karibuni anaanza na Mohamed, anakaa golini, Lusajo Mwaikenda na Msindo, hao ni fullback wale wa kulia na kushoto. Tunajua ubora wao, wanavyo overlap, wanavyopiga cross, wanajua sometime unamuona Msindo na Lusajo Mwaikenda wanafanyaje, Wanapandisha mashambulizi at the same time unaweza kuta kwa muda, yani kwa muda usiotarajia ukawakuta tayari wamesharudi kurecover maeneo yao.
wanapandisha mashambulizi.
Tukija pale kwenye center back, center half pale kuna Fittest Mendoza na Yannick Bangala. Tunajua ubora wao, recovering yao ni nzuri. Wanajua ni mabeki ambao wanatulia na mpira, utegemee kwamba warudishiwe mpira wapoteze kizembe. Tukija katikati sasa, pale katikati ndipo leo kutachimbika. Kuna Akaminko na Bini ya Zaidi. Tunajua ubora wa Bini ya Zaidi, ni mchezaji ambaye anapenda sana kuharibu shape ya timu pinzani. Tukiangalia kwa haraka haraka mechi iliyopita, ile game iliyopita wameshinda 2-1. Unaweza kusema wengi sana, mashabiki wengi na hata wadau mbalimbali walisema Yahya bin Zaid alikuwa ni man of the match kwa siku ile. Kwa nini? The way alivyokuwa alivuruga shape ya Yanga pale katikati, alivyo mpaka watu wakasema maybe amemweza, yani unamwona alivyomtesa nani? Showboy. Unaona, kwa tunajua Yahya Zaidi ni mtu aina gani. Kwa mawinga, winga si, nani Jibril Sila, tunajua uwezo wake anavyo kwa one against one Jibril Sila uwezi ukamfanyeje, yaani anaweza ana uwezo wa kutoka Ehe, na ana uwezo wa kukudhuru.
akakudhuru.
Yule jamaa akipata nafasi anaweza akatumia. Sop Suleiman ana consistency ile ya kuwafunga Yanga, hata sio kuwafunga Yanga tu, ni mzuri kule mbele. Najua leo tutegemee kupishana kwa Faisal na Kipre Junior, wote watakuwa wanacheza kama false number 9. Either na Lee Kipre Junior akishuka utamwona Feisal Toto yuko pale Juu.
anapanda.
Ukimwona Feisal Toto yuko pale juu, basi jua Kipre Junior
wakuta wanabadilishana, kuna rudi namba 10, 9, 9, 10, 9, 10.
wanarudi namba 9 10 9 10. Yeah. Kwa hiyo ndo kikosi hicho hapo, lakini ukiangalia hata watu ambao wapo benchi kidogo namuona nali akina Ayub Lyanga tukimwona na Edinado kidogo tunajua uwezo wao wanavyoshambulia vizuri. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri na huenda tutegemee mchezo wenye magoli mengi kutokea. Unaona, hatutegemei mchezo wa kupaki basi kwamba timu moja maybe itakuwa imezidiwa na timu yoyote ile, atakayepata nafasi atashinda.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Senior Media, ulikuwa ni upande wa kuangalia kikosi kwa upande wa Azam FC ambapo mchambuzi wangu Bwana Udumbe ameweza kudadavua vyema kuhusiana na fainali ya leo kwa upande wa Azam, kikosi chao kilivyo bora, amepangilia vizuri kweli kweli. Na je, turudi kwa Master Gamondi, kwako Ronaldo. Master Gamondi leo ataingia kwa namna gani ili kuweza kuwakabili Azam? Kumbuka kuwa kwamba Master Gamondi mchezo uliopita alipoteza mbele ya Azam FC, japokuwa ilikuwa ni mashindano mengine kwenye NBC Premier League, lakini pia nayo mashindano mengine, japokuwa ni timu ndo zile zile zinazokutana. Je, leo Master Gamondi ataingia kwa namna gani?
Gamondi Gamondi ni kocha mzuri sana, kwa anajua nini cha kwenda kufanya leo. Amejipanga na yale makosa ambayo alitokea ameyafanyia kazi. Gamondi ni kocha mzuri sana, ni kocha ambaye ana uwezo. Anakumbuka mara ya mwisho hapo amecheza Benjamin Mkapa aliweza kupoteza 2-1, anajua makosa yalijitokezaje katika shepu ya ulinzi. Sana sana mimi niliona katika shepu ya kiungo kukosekana kwa Khalid Aucho kulipelekea Gamondi aweze, yani Yanga aweze kupoteza, ila Gamondi amejipanga, ataenda kufanya vizuri na makosa ameyasahihisha. Na kwa haraka haraka kwa kikosi ambacho natarajia kinaweza kikaanza pale golini atakaa Djigui Diarra, namba 2 atakuwepo Yao Kouassi, namba 3 anaweza kaa Lomalisa au Kibabage, inategemea na kocha ataprefer na nani. Pale kati kama kawaida atakaa Dickson Job na Bacca, ndio nachotegemea kukiona. Katikati viungo watakaokaa pale atakuwepo Mudathir na Aucho. Aucho nategemea ataanza leo. Winga atakuwa Max Nzengeli na Pacome. Mwisho kule atakaa Gwede, alafu namba 10 atacheza Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo Yanga kwa mchezo wa leo haendi kwamba anajiaminisha naenda kushinda. Azam ni timu nzuri sana, japokuwa Yanga ni timu yenye quality kubwa. Tumeona katika mashindano mbalimbali akionyesha jinsi gani timu kubwa inafanya, lakini leo atakachokifanya Gamondi hawezi akaa anashambulia sana, na ijua Azam wakienda kushambulia wote lazima kuna watu wabaki nyuma. Tunaona winga za Azam FC ziwe zilivyo zinakuwa zinafanyaje? Kwa mfano ile game iliyopita GBC alikuwa anawatesa sana akina Bacca na Job. Kwa hiyo lazima Gamondi ajue namna gani ya kuweza kuilinda timu yake na anashambulia. Kwenye swala la Yanga kushinda tunajua ndio, ila mpira una matokeo matatu na mpira huwezi ukasema moja kwa moja Yanga anaenda kushinda. Ila tunaona uwepo wa Pacome baada ya ile game aliumia, tukaona Azam wakaweza kudominate sana. Uwepo wa Pacome utaweza kubadilisha mchezo. Pia uwepo wa Khalid Aucho. Aucho ni kiungo ambaye anaweza kutuliza pressure ya timu na timu ikacheza katika Katika ubora wake ambapo kocha ameituma.
Ubora wake.
Tuliona Sure Boy aliweza kupata tabu sana. Ukiangalia kiasili Sure Boy sio defensive midfield. Ila japo ni majukumu tu ambayo anapewa na kocha, ila asili ya Aucho ni defensive midfielder, anakuwa hapandi sana, japokuwa anaga speed, yeye hapandi sana, na akipata mpira anakuwa na distribute vizuri kabisa.
Kwa unaweza kusema kwamba Aucho ndo anaweza kuamua kwamba Yanga wachezeje.
Ya, kwa mimi naweza nikasema hivyo, Aucho anaweza kuamua Yanga acheze vipi, kwa sababu uwepo wa Aucho pale chini na akiwepo Mudathir sana sana wanakuwa wanacheza pacha nzuri sana, japokuwa Mudathir anakuwaga anaenda kushambulia sana, ila naonaga uwepo wa Pacome, Mudathir anakuwa anapata nafasi kubwa sana kuingia ndani ya box, kwa sababu Pacome anakuwa na uwezo wa kukaa na mpira au unaweza watu akaita hata watu wawili wakaja kumkaba. Kwa hiyo uwepo wa Aucho pale utaamua Yanga acheze vipi. Ndio kitu ambacho nakiona. Fainali tutegemee fainali nzuri sana, ila kwa mimi naona Yanga asiende kwa kushambulia moja kwa moja. Najua kama umeifuatilia Yanga toka ligi imeanza, dakika za mwanzo za 45 Yanga waga yani hafungi magoli mengi sana. Kajitahidi sana goli mbili, goli moja au anaenda patupu, ila akisharudi kocha anakuwa amejua nini makosa yamekuaje na timu inatakiwa icheze vipi, anakuja zeni wanakuwa wanakufunga magoli mengi. Kwa hiyo fainali ya leo itakuwa ni fainali nzuri sana kwa sababu ni timu mbili ambayo ya kwanza ni Yanga imemaliza pale kwenye ligi kuu, ya pili ni Azam. Kwa ni timu mbili ambazo zina uwezo mkubwa sana. Tegemee fainali nzuri sana hapo Amani Complex.
Kwa haraka haraka, unaenda na nani, Yanga au Azam FC? Nani atashinda?
Kiukweli mpira siwezi nikasema, ila siwezi kusema nani anaenda kushinda, tusubiri tuone.
Magoli hapo.
Magoli hapo kwa wale wazee wa kubeti, jiji ipo. Jiji ipo.
Kila timu lazima itascore leo.
Ya, kila timu itascore, ila siwezi kusema itascore lazima, ila matokeo yatakuwepo. Mpira ni mchezo wa makosa, atakayekosea anaadhibiwa. Ya, kosa moja mtu anapigwa.
Na ndugu mtazamaji wa Senior Media, Senior Media TV, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tena, tutakuja na masuala mengine ya kimichezo. Kaa pamoja nasi.